Matokeo ya mwaka wa 2024 kwa kidato cha pili pamoja na darasa la 4 yametangazwa rasmi leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Kama bado hujaweza kufanikiwa kutazama matokeo haya, unatakiwa kubofya linki ambayo nimekuletea kwenye hii video. Chini ya hii video kwenye sehemu ya description, lakini pia sehemu ya comment. Comment ya kwanza kabisa utakutana na linki ambayo nimeiweka mimi mwenyewe, na hiyo linki ukibofya inakuleta kwenye hizi shule. Hapa ni Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA. Kwa hiyo bofya hiyo linki iliyoko chini ya hii video, na baada ya hapo utakuja kwenye hizi shule. Sasa ukishafika hapa, ili kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi, utakiwi kuangalia shule moja moja. Ukifanya hivyo hautafanikiwa kwa sababu hizi ni shule nyingi. Kama utafanya hivyo utamaliza masaa bila kufanikiwa. Unachotakiwa kufanya sasa, ukishafika hapa utakuja upande wa juu. Ukibofya linki ikakuleta hapa, utakuja upande wa juu. Upande wa juu utakutana na herufi kuanzia A mpaka Z. Yes, ukishabofya hiyo linki ambayo iko chini ya hii video, kama nilivyokuambia, utakuja upande wa juu na utabofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaanza na herufi gani? Utakuja hapa juu kabisa. Hiyo inakusaidia kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama shule yako labda tuseme inaanza na herufi Z, utakuja kwenye hiyo herufi Z utaibofya Z, na hisi unaiona hapa kwenye hiyo video, utaibofya na kisha ibofya, shule zote ambazo zinaanza na Z ndo zitakuwa zimebaki. Lakini kama una shule yako inaanza na W, utabofya hiyo herufi W, na ukishafanya hivyo shule zote ambazo zinaanza na hiyo herufi ndo zitakuwa zimebaki, zitakuwa ni chache na itakurahisishia wewe kuweza kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa, chini ya hii video kwenye sehemu ya comment, lakini pia kwenye description ya hii video unayotazama saa hizi, ingia hapo na utabofya link ambayo nimekuwekea, ni link ya blue, utaikuta hapo. Ukishaibofya itakuleta kwenye hizi shule na utaweza kubofya jina la shule, na kwa kufanya hivyo matokeo ya hiyo shule yatakuwa yamefunguka. Utaweza kutazama matokeo hayo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo, na kama bado hujasubscribe.